Kishamba TV moja kwa moja, hii ni Face to Face na kualika na nakukaribisha tena Jumatatu nyingine. Jina langu naitwa Juma Ayo. Kama ilivyo kawaida, tunakutana hapa kupiga stori mbalimbali na mastaa mbalimbali, lakini pia wadau na wanamichezo. Leo nipo na mkongwe ama gwiji kabisa katika tasnia ya habari, lakini vile vile na burudani kwa ujumla wake, Ansel Tryphon Ngaiza. Si nimepatia majina kabisa bwana, matatu.
La kwanza tu hapo umesahau M.
Ah, ile M lazima iwepo.
Anselm.
Anselm Tryphon Ngaiza almaarufu kama Soggy Dog Anta.
Yeah.
Hayo mengine yamekaa vizuri.
Hayo yamekaa sawa.
E bwana, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Face to Face.
Asante sana.
Nashukuru kwanza umeitikia wakati niko nje tu, nikakupigia simu ukaniambia bwana wewe hamna neno.
Asante sana. Yeah. Haina noma, haina noma.
Tunashukuru sana.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anakujua kwa kukusikia tu. Tunataka tumpitishe vizuri leo kwa sababu tuko na muda wa kutosha hapa.
Yeah.
Nijue maendeleo. Bado uko Mjini FM eh?
Yeah, niko hapo hapo.
Uko pale pale. Maana mara ya mwisho tuliachana pale.
Yeah, niko pale.
Vipi maendeleo vipi?
Maendeleo si mabaya, ni mwaka mmoja sasa hivi wa Mjini FM, lakini tumesonga kwa kasi. Unajua mimi nimekuwa kwenye redio nyingi ambazo zinaanza.
Ndio.
So nimeona tofauti ya redio nyingi ambazo zimeanza na Mjini FM. Imekuwa na kasi, lakini pia watu wameielewa yani haraka haraka. Tofauti na nilikopita kwingine kulikuwa kuna kustruggle sana. So tuko sawa.
Kuna wakati kituo kilipata shida pale katikati, studio ikaungua. Ulipata taarifa muda gani na ilikuwaje?
Da, kwa sababu studio iliungua, mimi kikawaida hadi nikitoka iliungua Ijumaa. Ijumaa asubuhi sana. So mimi kikawaida natoka kazini kwenye saa 4, 4:30 mpaka nifike nyumbani usiku hiyo. Mpaka nifike nyumbani inawezekana ikawa saa 6:30, 7.
Ndio.
Nifanye mambo ya kuoga, sijui ni nini, naweza nikalala saa 8. Kwa hiyo kipindi cha asubuhi huwa sisikilizi.
Ndio.
Kwa hiyo na kawaida ya kutoa simu sauti, nimeamka kama kwenye saa 3 nakuta missed calls za watu ofisini. Ah, kuna nini?
Vipi?
Nikawa najua labda naitwa kwa sababu kuna vile vikao vya ghafla ghafla vile.
Ndio. Ndio.
Nikapiga simu moja ndio ikaniuliza uko wapi nyumbani? Njoo ofisini kuna nini? Mbona mnanileta mapema? Studio imeungua yote. Du! Na mimi nilikuwa nachukulia kimasiara, nilikuwa najua labda kisehemu tu kidogo, lakini kwenda nikakuta yote ile imeisha, nikasema okay, hapa shughuli hakuna.
Hapa shughuli hamna.
Lakini wakati watu wengine unaona wanalia na nini, nikawa namuona mwenye mali mwenyewe yani yuko comfortable kabisa na nini, nikaona okay, ngoja tujipe moyo. Lakini nashukuru tumerudi hewani na tunaendelea.
Hongereni sana.
Shukrani.
Eh bwana, umeacha muziki?
Muziki unajua muziki huachi. Tofauti ya muziki na mpira, mpira utaacha kwa sababu ya umri.
Ndio.
Lakini bado utakuwa unacheza kwenye veteran, utakuwa mwenyewe unajifurahisha, unaweza ukawa kocha na nini.
Unaweka mwili sawa.
Yeah. Lakini sasa muziki ulivyo, kuna wazee wana miaka 80 na wanaimba muziki. Yaani ukisha kuwa uko nao, uko nao. Kwa hiyo mimi tofauti ni kwamba mimi sifanyi kama nilivyokuwa nafanya zamani, kwamba muda wote niko studio na rekodi, nataka kufanya video, nataka nini nini. Muziki mimi nafanya kwa kama hobby. Ikitokea nashukuru, napata shows nafanya.
Ah, shows unapata?
Juzi pia nilikuwa niko zangu India, ni kwa sababu ya muziki na nikapata kufanya performance 3 kwenye mataifa ambayo hata Kiswahili hawajawahi kukisikia. Na nikateremka nacho nikawa ni poa. So na watu walikuwepo.
Na watu walikuwepo?
Kwa hiyo tunaenda na waliokuwepo wengine ni wanamuziki wakubwa pale India ambao wengine baada ya pale wenyewe hawajui kama Tanzania kwetu mimi katika wale list wa sasa simo.
Ndio.
Lakini wenyewe wanashangaa, bwana wewe ni rapper mkali sana, na tunaomba namba na nini, nitakuonyesha, wanaomba hadi makolabo.
Ah, okay.
Kampata jamaa wa Nigeria naye anafanya Afro pop, naye akaomba namba na akasema na ngoma yake anataka tufanye kolabo.
Ah.
Kuna binti Malawi anaitwa Maggie Kadram, ni mkubwa wa Malawi.
Ndio.
Naye akaniambia bwana, naomba mwaka huu mimi nikushirikishe na wewe nishirikishe.
Fanye kitu.
Lakini wale kwa sababu pia hawajui wanamuziki wa sasa hivi wa Bongo, unanielewa? Kwa sababu nilikutana na watu ambao wengine hawajawahi kusikia hata mwanamuziki mmoja wa Tanzania.
Pamoja na kuwa na wanamuziki hao wakubwa kwetu hapa.
Yeah, sasa kama India wenyewe hawajui, yani Wahindi kama Wahindi hawajui hata kama kuna nchi inaitwa Tanzania.
Acha bwana.
Watamjua Alikiba au Diamond au Harmonize au Mario?
Sasa wewe uliendaje kama wajui kama kuna
Sasa nilienda kwa sababu ulikuwa ni mchongo wa serikali, yani ni mchongo wa Wana maonyesho kule India kama yalivyo Sabasaba ya kwetu, ambapo wenyewe hii tulioenda sisi ilikuwa ni maonyesho ya 37, na maana wana miaka 37 wanafanya hayo maonyesho.
Okay.
Unaona Sabasaba yetu ile ipige kama mara 10 kwa ukubwa, ndio nani yao inavyokuwa. Alafu maonyesho yao yanakuwa ni ya siku 22 kila siku.
Okay, kila siku.
Na ndani ya maonyesho yale kuna stage mbili ambazo watu wanakuwa na perform na wanakuwa wamezialika nchi marafiki wa India zote duniani. Kwa kila nchi inakuwa inapeleka watu wake. Kuna wajasiriamali, kuna wanamuziki, kuna watu wa utamaduni hivyo. Kwa hiyo kwa Tanzania tulijikuta tulipelekwa, ilikuwa ni mimi, Witness Kibonge Mwepesi, Uchushegi na bendi moja ya taarabu ya Zanzibar.
Ndio.
Na wajasiriamali pia wa vinyago, nguo na nini. Kwa hiyo mchongo ulitokea hivyo. Bila hivyo mimi nisingejua hata hicho. Kwa hiyo tumeenda kwa watu ambao serikali kama serikali, wale watu walioko serikalini India wanajua kuna Tanzania. Lakini watu wa mtaani unakutana nao wanakuuliza unatokea wapi? Ukiambia Tanzania, Tanzania ndio wapi? Unakuta wengi wanajua South Africa. Na labda kwa sababu South Africa pia wanacheza cricket.
Ndio. Na kule India ndio kwao cricket.
Na India hata jamaa mmoja chakula hotelini aliniuliza unafahamu mchezo wa cricket? Nikamwambia naufahamu lakini sijui hata unachezwaje. Akanitajia jina la, kwa sababu amejua natoka Afrika. Akanitajia jina la mcheza cricket ambao ndio bora duniani. Nikamwambia hilo jina nimewahi kusikia lakini sikumbuki ni wapi, ni wa India. Akasema ni wa South Africa lakini asili yake ni India. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hata hapa Tanzania ukiona wanaocheza cricket wengi si asili hiyo. Basi nikawa naambia oya, nyinyi nchini kwetu kuna Wahindi kibao, yani na wanacheza huo mchezo.
Na wanacheza huo mchezo.
Yeah.
Bwana, sasa ulikuwa una perform nyimbo zako hizo za zamani?
Yeah, nyimbo za zamani hata ma freestyle, unajua muziki haujifichi. Yani hata hasa wa rap, unajua watu wengi hata waliokuwepo pale unakuta ni nyimbo waliokuwa wanaimba nyimbo za kitamaduni au nyimbo za Wahindi na nini nini. Lakini mtu kisha kuja lile biti la hip hop likaanza kupiga, ni kuona ona hata wadosi wote wanatikisa vichwa.
Wanaenda nayo tu.
Wanaona tumeletwa 50 Cent kutoka Afrika huyo. Na ilikuwa iko poa sana. Kiukweli tulienjoy mno.
Okay. Hongereni sana.
Yeah.
Kama sijakosea ulitoa album tano kwenye tano eh?
Yeah, tano.
Hujafikiria sasa hivi watu wengine wanafanya remix Soggy wakati fulani kama kuna nyimbo zilifanya vizuri huko nyuma. Hilo vipi?
Mimi si muumini wa remixes. Yaani nikifanya ngoma ya mtu nafurahi kuifanya remix. Kwa mfano kwenye maisha yangu, kitu ambacho pia wengine hawakijui, watu walikuja labda kusikiliza Msafiri ya Kwanza Unit. Mimi msafiri bado niko njiani. Walirudia ngoma ya zamani. Au Solo Thang alifanya Tafadhali na King Kikia Ongoza Vikings, kumbuki. Lakini mimi nilifanya wimbo na Remmy Ongala, Kifo. Ni wimbo wa Remmy Ongala, lakini mimi nilienda kumuomba tukaurudia pamoja tena.
Ndio.
Yani kwa mara ya kwanza hip hop inaenda kuchanganyika na dance studio na yule mzee Remmy Ongala, sura alikuwa mbaya.
Ndio, ndio.
Ukimwangalia tu yule mzee, kwa sababu mimi nilikuwa ni katoto kadogo natetemeka. Kwa hiyo naenda yule mzee ameshika gitaa lake kwenye kigari kidogo, afu nyuma amekiandika baba yako analo. Ni kwanza kumpata ilikuwa ni mbinde, mimi bado ni bwana mdogo, yani bado siko hata form 1.
Ndio.
Tukaenda studio na tukaweza kurekodi. Remi yeye akaingia za mawaya yake akapiga gitaa yeye mwenyewe. Umenielewa? So ile tulirudia wimbo wake, lakini pia tukaja tukarudia wimbo wa Misambano, mimi na Misambano Asu.
Ndio.
So kwa zile mimi niko comfortable kurudia kwa sababu ni za kwao. Ila za kwangu mimi najiona kama nitaonekana nimeishiwa. Hiyo ni moja. Lakini pia mimi na mikataba na watu. Process ya kurudia ngoma zangu ni process ambayo imuhusu Soggy peke yake.
Okay.
Inamuhusu pia P-Funk Majani. Kwa sababu mimi ni msanii ambaye niko na mkataba na Bongo Records. Kwa hiyo yani hata msanii yoyote akitaka kutumia kurudia wimbo wangu mimi, aongei na mimi peke yangu.
Okay.
Inabidi akakubaliane pia na Majani. Sasa pale ndio inakuwaga shughuli.
Mkataba wenu ulikuwa muda gani?
Yaani mkataba, ngoma zote ambazo zimetengenezeka tukiwa Bongo Records pale, ni kwamba hakuna mtu anaweza hata baada ya miaka 100.
Bongo Record. Ah, okay.
Hakuna mtu ambaye anaweza akajizigusa bila Majani kuridhia au bila mimi kuridhia. Kwa hiyo hapo ndio panakuwa pagumu. Na siamini kwenye remix kwa sababu pia mashabiki wa muziki na hii wasanii wengi pia huwa hawajui. Kwa umri wangu mimi nafikisha miaka 45 mwezi ujao.
Hongera sana.
Watu wakiniona na Marioo wanaweza kujua tuko naye umri sawa. Kwa sababu bado Nimefanya wale watoto wote, yani hata msanii anayetoka kesho nimemfanya kuwa mshikaji wangu, si umenielewa? Ni sasa hata wacheza mpira wa miguu.
Ndio.
Mimi nimezaliwa kwenye magorofa ya Shekilango pale na kina Mwansasu John.
Ndio.
John amenipita mimi miaka, lakini ni mwanangu, na John anavyokuja na nirithisha kwa wengine wanaokuja kwenye mpira wa miguu. Hadi mimi nilikuwa naweza nikasafiri kwenye basi la Yanga wakati mimi ni Simba, au kwenye basi la Simba la wachezaji kunikuta tunaenda Mbeya, miaka hiyo ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo nimekuwa katika yale mazingira ambayo yananilazimisha sitaki uzee. Ukizeeka na kuacha wewe unaendelea, mimi nabaki na wapya. So haya ma remix watu wanachokosea ni kwamba mimi najua shabiki yangu alikuwa ni John Mwansasu kutokana na umri. Lakini hao wanaokuja watanijuaje? Inabidi niwe busy pia kwenye mitandao ya kijamii ambapo pia wao wapo. Inabidi wale watoto sasa hivi wakishangaa Dogo Janja anapiga interview anasema da, hakuna mtu anachana kama Soggy Doggy. Dogo Janja yupo kwenye show ya wasanii wengi na mimi nipo, afu anaulizwa unasubiri performance ya nani? Anasema ya Soggy.
Sasa.
Kwa nini Soggy? Ah, Soggy mtu mbadi sana. Kwa hiyo ile inajenga, inazidi kunisogeza nao. Mimi na roll na kina Young Lunya, kina Country, kina Moni.
Lakini mbona ufanyi nao sasa hata ngoma kidogo hivi tuone sasa kwamba
Yaani nikitaka kama sasa hivi nataka nifanye ngoma. Kiukweli kabisa nataka kufanya ngoma na ngoma ni kama iko tayari. Mimi napokaa nyumba nayokaa nakaa hapa, nyumba inayofuata anakaa nani Country Boy.
Okay.
Ambao kwa Country Boy pale hawa wasanii A-list wote wanao rap ni kama ni maskani yao.
Wanashinda pale.
Wanashinda pale. Kwa hiyo tunaonana kila siku, na bahati mbaya unajua kwa vijana huwa wanachelewa sana kulala. Kwa hiyo mimi kila nikitoka kazini nakuta geti yani kama kuna party. Inabidi nisimame tupige story kwanza na nini, niwachanie, niwasikilizishe mangoma na washauri, naondoka.
Unapika vitu pale.
So si muumini sana wa hizo ma remix.
Remix. Lakini ngoma, kuna ngoma mnaipika inaweza kuja.
Yes, zinaweza zikaja. Yaani unajua kinachokuja kutokea kama ile niliyosema, ile speed ya mwanzo ile kwamba mimi nategemea muziki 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 imepungua, na bahati mbaya hata media pia ilikuja kusababisha mimi nipunguze kazi, yani nipunguze kasi kwenye muziki.
Okay.
Kwa mfano mwaka 2006 mimi nilioa ndoa kabisa kanisani. Sasa unawaza yule mwanamke wakati natakiwa kwenda kwa wazazi wake, kwenda kujitambulisha kama mimi ni mwanamuziki, na kipindi hicho bado muziki sio muziki huu.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi kidogo mimi niwe busy pia kwenye kazi zangu za media, kwa sababu niko kwenye media tangu 99 mwishoni. Nikawa nasema bwana, hata nilivyoenda kanitambulisha, hakunitambulisha kama mwanamuziki. Toa mahereni aweka huko, naenda bwana, mimi mtangazaji wa redio, meneja wa kituo fulani cha redio pale Arusha. Basi hata wale wako wanaona tumepata mtu wa maana. Kwa hiyo pale hata kwenye muziki pale kasi ilianza kupungua.
Kupungua.
Nakumbuka mimi hata wakati niko Mwanza Radio Free. Na hii nakwambia wewe, watu ambacho hawakijui, Marehemu Ruge mimi ndiye alinitoa Radio Free.
Ndio. Huyu marehemu Ruge.
Yeah. Na watu dunia. Mimi niko Radio Free, niko very comfortable kwa sababu mimi na Fredwa ndio tulikuwa watu wenye majina kuliko mtu yoyote. Tuna nyumba yetu Bwiru, nani Ziwani, tunaishi maisha yetu Mwanza. Yani unamaliza kipindi unakuta nje kuna wasikilizaji wanakusubiria, ni wakushangae, wakushike, wakupongeze, na wengine ndio wakuchukua kupeleke kwenye masaga na vitu kama hivyo.
Wakupe mkono kidogo.
So Ruge akawa anakuja kuja Mwanza, lakini kipindi hicho Ruge alikuwa na Smooth Vibes ambayo alikuwa anasimamia wasanii wake. Kwa hiyo alikuwa ananitumia mimi nyimbo za wasanii wake pia kumsaidia kupush, kwa sababu media yao pia ilikuwa isikiki Mwanza kipindi hicho.
Ndio.
Kwa hiyo ilienda wakati sasa Clouds imeanza, akawa anataka kuanzisha kipindi cha Bongo Flava. Akanipigia akasema hakuna mtu yote ambaye anaweza kufanya hicho kipindi nikiangalia, lakini wewe unaweza.
Unahitaji wewe.
Nikamwambia sasa mimi nafanyaje? Akasema wateme tu. Akaniachia tiketi ya ndege. Nikakaa nikawaza, sijamshirikisha Fredwa wala mkewe. Baadaye nikaja nikamwambia Fredwa na Rahabu, bane, mimi Ruge kasema ABCD, we moyo wako unasemaje? Nikamwambia tena Ruge alichokitumia akaniambia, wewe huku Mwanza hakuna studio bora za wewe kurekodi muziki. Kwa hiyo ni huko umejichimbia, umeangalia upande mmoja, lakini kwenye sanaa yako pia unaiua. Rudi da bana, tiketi hapa. Kweli mimi nikarudi.
Nimeenda sana Kitega Uchumi pale. Siku ya mwisho mezani na bwana Joe na Ruge, mkataba huu hapo mezani, akapigiwa Diallo. Bwana, sisi tunamchukua kijana. Lakini wakati huo mimi nilishakutana na barua kwamba nimejifukuzisha kazi. Unajua RFA wana ofisi zao da.
Ndio.
Kupigiwa mzee wangu yule akasema, bwana huyu jamaa tuna mkataba naye miaka 5. Kitu ambacho hakikuwa sahihi, mimi nilikuwa na saini mwaka mmoja mmoja.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ni mtu wao na nini, Ruge akaniambia sikiliza Soggy, jifunze production, jifunze nini, achana na hizo. Achana kwanza na hiyo media. Sasa miaka 5 tuivumilie. Sasa hiyo baada ya miaka 5 mimi ndo natakiwa nioe, nifanye nini nini. Kwa hiyo ilibidi mimi nijirudishe redioni ili mradi maisha yangu yaende. Sasa nimekataa huu upande, nikaenda upande mwingine. So kujichanganya, kupambana, ndio hayo yote yanakuja kutokea.
Okay. Wimbo wako wa Kibanda cha Simu ni moja ya wimbo ambao ulitikisa sana. Nadhani inawezekana ni moja ya wimbo ambao ulikutambulisha kwa kiwango kikubwa sana kuliko nyimbo zako zote. Kweli?
Yeah, of course. Siwezi kusema uongo. Japokuwa mimi sina wivu nao sana kama ambavyo nina wivu na wimbo wangu unaitwa Bado Nakutesa. Bado Nakutesa ni wimbo ambao hata kufanya video nilikuwa sijawahi kufanya. Ni wimbo ambao kwa wenyewe wale ambao walikuwa kwenye media zamani, ukiwasikiliza wanakuambia ni wimbo ambao ulibadilisha test ya beat, ni wimbo ambao ulibadilisha test ya video. Kama ambavyo ilikuja kuwa Kibanda cha Simu, hata video yenyewe ilikuwa ni kali, ila Bado Nakutesa ni video ambayo alifanya ITV.
Kwa nzuri sana.
Yani kuna jamaa alikuwa anaitwa Kiungi Fundikira. Kiungi Fundikira amekaa na watu wake wa kamera wananishoot me, Unique Sisters wako kama madancers kwenye hiyo nani, kwenye hiyo video. Imagine. Alafu ananiambia chezesha mkono, chezesha mikono. Mimi sasa kwenye hiyo video Bado Nakutesa.
Unique Sisters walikuwa madansa Ndio.
Mimi nachezesha sasa mikono na chana, chezesha na kushoto, na mimi wa kushoto, chezesha yote. Yaani kipindi hicho bado tunafundishwa hata
Ndio.
kufanya hizo mbanga. So ule wimbo na ukaja ukawa unapigwa. Yaani unajua kipindi hicho redio iko redio ni moja tu. Radio 1. Of course ilikuwepo TBC, lakini Radio Tanzania ambayo yenyewe ilikuwa ipigi Bongo Flavor. Lakini Radio 1 ilikuwepo na wasanii walikuwa ni wachache, ila kupigwa wimbo wako kwenye kipindi na maana wa wimbo ni mkali.
Ndio.
So mimi ulikuwa ni wimbo ambao ulikuwa unapigwa kila siku.
Okay.
Na ukitajwa wasanii watano kipindi hicho natajwa. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilinipeleka, yani ilisababisha mimi nikajiona mimi ni mkubwa na ilinipa heshima kubwa sana. Ila sasa kizazi cha baadaye kilichokuja nikakutana na Kibanda cha Simu ikawa ni balaa sana. Production wise kilichoandikwa japokuwa ilikuwa ni kitu tofauti na ambacho mimi nilimaanisha.
Ndio nitaka niulize bwana. Watu wengi hawajui kama ulichokuwa unakizungumza kwenye Kibanda cha Simu ni kitu cha tofauti.
Ni kitu tofauti kabisa.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Bwana, mimi unajua natokea kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ukimkuta mtu mwenye kimwili kama mimi ni wachache sana. Si watu wetu wanakuwaga ni warefu, wanene, wana mili.
Ndio, wana mili.
Ukikutana na mwanamama unasema oh, kweli niko Afrika. Sasa mimi nilikuwa namwimbia mwanamke mwenye shepu ya Kibantu Mwafrika.
Hapa ulikuwa unamuimbia mwanamke.
Ila mwanamke, yani namuimba mwanamke kwamba yeye ndio kibanda changu cha simu kinachonipa mimi wazimu. Ile shepu yake na nini. Ndio washikaji nao kibanda changu ndio maskani, wanamtaka yule mwanamke. Anatokea Mwarabu, unajua Waarabu tena na wanawake shape design hizo. Na yenyewe wanataka. Kwa hiyo ilikuwa ni yeah, kubip shilingi 50 kunini, kwa sababu watu wanawake wengine wanajiuza mle.
Ndio yule Mwarabu ukafika na
Yaani yote ni tafsiri ambayo baadaye mimi watu walivyokuja toka Korea, kwa sababu mimi niliandika ndio kipindi vibanda vya simu vinaanza.
ndio.
Na I'm glad kwa sababu baada ya ule wimbo kuwa na kibanda cha simu ziliibuka ngoma kibao zinahusu simu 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 zikawa nyingi.
Okay.
Ila na namshukuru marehemu Amina Chifupa alifanikisha pia ile ngoma ikawa kubwa sana, kwa sababu biti ya Kibanda cha Simu ndiyo alifanya kuwa biti kipindi hicho. Leo Tena ilikuwa inaitwa kitu gani au ni Leo Tena hivyo hivyo sikumbuki, lakini ndio biti alikuwa anatumia kuongelea.
Okay.
Alafu wakati nafanya ile video, kwa sababu nilifanya video da Arusha Tanga, yeah, da Arusha Tanga. Wakati tunafanya da hapa, siku moja wa Koko, yeah, Amina asubuhi akasema, jamani, saa 10 jioni watu wote pigeni nguo nyeupe njooni Coco Beach. Tunashuti video Ya Soggy Doggy kibanda cha simu sasa. Alafu yeye Amina akaja. Kwa sababu alikuwa ni mshikaji wangu. Yaani tangia tunasoma soma alikuwa mshikaji. Na hata kuna wimbo mmoja mimi nimeimba na Amina Chifupa, watu hawajui. Amina Chifupa na Fina Mango nimewahi kuwashirikisha. Akawa akaja akanasema, wewe umependeza, wewe utakuwepo kwenye video yetu. Na wewe njoo, Amina alikuwa mieusho. Geuka, geuka, anageuka. Ah, wewe hujapendeza, asante kwa kuja, rudi nyumbani, asante. Akachagua wale watu akasema wao wanafaa.
Okay.
Wengine hawafai, ngoma ikaenda.
Na yule binti aliyenani sauti ni nani?
Josephine. Josephine bwana, kwanza watu wengi wanauliza yuko wapi? Yupo. Nashukuru Mungu kwamba ni yupo, yuko na maisha mengine, ni mfanyabiashara wa mazao ya kilimo, kila masaluni saluni na nini. Ameolewa na watoto nadhani ni zaidi ya watatu.
Okay.
Lakini ukikutana naye hivi utadhani ni kabinti tu bado, yani vimilimili vyetu vile vile. Yeye nilienda naye studio nikiwa ule wimbo nitakiwa ni rekodi na Ray C.
Okay.
Ambaye Ray C pia naye alikuwa ni mshikaji. Lakini kwenda studio siku hiyo ambayo tulikubaliana tukutane na Ray C, bahati mbaya hakutokea. Tukamtafuta kwenye simu tukamkosa. So Majani akaniambia tunafanyaje? Akauliza kwani yule demu hawezi kuimba? Josephine alikuwa hajawahi kuwa mwanamuziki. Akasema lakini ni binti ambaye kwanza anaongea lugha zaidi ya tatu duniani.
Okay.
Ana exposure. Akasema yani namuonaga kama ndio Vanessa Mdee wa sasa hivi. Yani ni mtu ambaye alikuwa na ubavu akaongea Kihispaniola. Ndio maana unasikia mle ndani kuna tekere mucho.
Ndio.
Mtu akusoma sehemu lilimtoka tu. Ni ile exposure yake na nini, akasema hebu ngoja nijaribu. Nikamwambia hebu anza kuimba hicho kibanda cha simu kinachompa Sogi wazi. Akaimba, Majani akasema mbona anafaa huyu? Kweli akaingiza sauti na ngoma ikaenda. Na ile baadaye ikanipa jeuri kwamba unaweza kumshirikisha yoyote yule. Kama Mungu ameipangia hiyo ngoma kutusua, itatusua tu. Lakini leo hii unaweza ukaenda Marekani ukasimama na majaji wale, ukamtetea R. Kelly na uimbaji wake wote ule. Ukamtoa ndani akafutiwa makosa yote. Ukaja naye studio kwa Majani ukarekodi naye ngoma isiende kokote.
Kabisa. Jina la Soggy Doggy ulipewa na nani?
Sogi ni neno la Kiingereza. Sogi mamangu alikuwa ananiambia kwamba wakati niko mtoto mdogo, mimi nilikuwa kibonge sana utotoni. Mama alikuwa na ubavu wa kuniweka kwenye maji, kwenye beseni. Yeye akaenda mjini. Akarudi akanikuta pale pale nachezea chezea maji. Nikitolewa kwenye maji, vurugu, vilio. Kwa hiyo akasema wewe bwana ulikuwa unataka muda wote ukae kwenye maji. So sogi ni neno la Kiingereza, ni kitu ambacho kimeloa chapa chapa. Tulikuwa tunakuita sogi wewe. Kwa hiyo ndio nikaanza sogi. Kwenda shule sasa nikakuta mwalimu siku hiyo akasema, wavulana wa shule wote mbwa nyinyi. Mnaenda mnaandika andika kwenye maukuta nini nini. Kwa alivyosema mbwa, tukatoka pale tukawa tuna joke. Ikawa kwamba kila mtu sasa yo crazy dog, sijui nani dogi, nani dogi, kila mtu akawa ile kwenye jina analojiita mbele ongezee dogi.
Okay.
Dogi. Kwa hiyo mimi ndio nikawa Soggy Doggy. Baadaye sasa nikawa Soggy Doggy Hunter. Wakaja watu fulani kutoka South Africa, lakini wenye asili kama ya wazungu, unajua South walivyo. Wale jamaa walikuja kufanya research ya muziki wetu wa rap Tanzania. Walivyokuja kukutana na mimi wakauliza jina langu, nikawatajia majina yangu ya ukweli, jina la kisanii, nikaambia. Wakasema sasa uone leo hii ukienda, mfano umepata bahati ya kufanya muziki Marekani, hauoni kama utatoboa kwa sababu ni Soggy Doggy afu kuna Snoop Dogg? Nikamwambia lakini mimi hamwezi amini, mimi Snoop Dogg hajawahi kuwa role model wangu. Yaani hata jinsi ya kuchana, unajua mtu akiwa ni role model unajikuta hata kuna vitu na bite. Mimi sijawahi kumbite yule mzee. Kwanza ngoma zake hata kwenye simu yangu hakuna hata ngoma moja. Hata kwenye collection ya ngoma ambazo nasikiliza labda kunaweza kukaa kuna moja au mbili. Lakini sio mtu wa kumfuatilia kabisa Snoop. Wale jamaa wakashauri, wewe unatumia vitu vyako vya asili, kwa nini usitumie hivyo? So mimi nikatoka kwenye hunter ya mwindaji hadi kuwa hunter ya kawaida. Hunter ya A Anselm, N Ngaiza, T Tryphon, E Evarist, R R Rumanyika. Wakasema lakini pia Rumanyika ni kama jina zuri pia. Nikaanza kujiita Chief Rumanyika.
Na nikatoa hadi album hiyo kwenye nani,
Nilisikia unajitaja pale Chief Rumanyika, lazima uipige ile.
yani Nimesisitiza mno ili watu wasahau Soggy Doggy, lakini nikafeli. Ukikutana na mfano na babangu, mimi alikuwa ananiitaga Chief. Marehemu babangu, yani alikuwa amezoea Rumanyika, Chief Rumanyika hivyo. Unakutana na watu ambao Chief Rumanyika, Chief Rumanyika limewakaa. Lakini ukikutana na wale ambao wameanza na Soggy huko, Soggy Doggy ilikuwa imeshaota mizizi. Kwa nini?